Sekretarieti ya Ajira ni chombo muhimu sana katika nchi, kwa sababu watumishi wanatoka katika maeneo mbalimbali. Huko nyuma kidogo tulipokuwa tumeacha kuwa na utaratibu wa kuwa na taasisi inayoajiri, kidogo hali ilikuwa ngumu. Ilikuwa si ajabu kukuta, si kitu cha kushangaza kukuta taasisi fulani na watu wa kabila moja au watu wanaotoka mkoa fulani au ukanda fulani. Mnakumbuka nyie taasisi zetu nyingi zilivyokufa, na hasa tulipokuwa na mashirika ya umma mengi yalikufa kwa sababu ya kuajiriana kwa ukanda, lakini pia ukabila, ukanda vilishamiri sana wakati huo. Tangu imekuja Sekretarieti ya Ajira miaka mingapi sasa? Almost 10 na ngapi? 14. Yes, karibu miaka 14. Kuna msawazo na msambazo mzuri wa uwiano wa kimikoa, kikanda, kimakabila, vitu kama hivi. Na hii ni kwa sababu ya uwepo wa chombo kimoja kinacho recruit katika nchi. Kwa hivyo nataka niwapongeze kwamba mmefanya kazi nzuri, lakini mnao jukumu kubwa sana mbele yenu, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza mara kadhaa kwamba sasa namna ya kuboresha utoaji wa huduma katika serikali ikiwa ni pamoja na ajira za serikali, ni lazima tujikite katika mifumo ya kitehama. Nafurahi kwamba mmejitahidi, mko up to date na tehama, kwamba tunao mfumo wa ajira poto ambao umekuwa maarufu sana sasa hivi hapa nchini. Hakuna mtu msomi au mzazi mwenye mtoto anasoma hajui ajira poto, wote tunajua, lakini tu lazima tuboreshe zaidi ili iwe rahisi watu kuweza kuingia na kupata huduma katika mfumo, kwa sababu bila kutumia tehama sio rahisi kuweza kugawa huduma yetu kila mahala. Lazima tutumie tehama kwa sehemu kubwa. Changamoto kama tunavyosema kwamba pengine uelewa wa masuala ya tehama si kwa watu wote wanaokuja kupata huduma yetu wanaweza wakajua. Na hivi sasa mmefanya mageuzi makubwa ya mfumo ule wa online aptitude testing system ambayo inaanza kufanya mchujo wa wasailiwa kutoka huko huko waliko mbali kwenye wilaya, kwenye mikoa, ili kupata idadi ndogo ya wanaokuja kwenye usaili wa pili. Sasa hili tumefanyia majaribio kama ulivyosema mwenyekiti wa baraza. Mimi nitembelea Manyara, lakini nchi nzima tumefanya kwa ajira zile chache. Angalieni kasoro zilizojitokeza, turekebishe, lakini ndio njia pekee itakayotusaidia kwa kweli. Hii habari ya kuwatoa Watanzania wote wanaoomba nafasi kama zile zilivyotokea za TRA na bandari, wakaomba watu karibu 100,000 na kitu. Sasa unawawekaje Dodoma? Ukiwaita pale Dodoma patafurika, walikuwa wanalala wengine mpaka station. Na wao watu uliowaita ni kwamba wanatafuta ajira, kwa hiyo hawana vipato. Usumbufu ule wa kuwaleta watu sehemu moja sasa ibakie historia, kwa sababu watafanya mchujo huko huko waliko, na watakaokuja Dodoma watakuwa ni wachache kwa uwiano wa nafasi watakazogombea, ambazo kwa formula yetu ni kwamba nafasi tatu, watu watatu watagombea nafasi moja. Kwa hiyo hawatakuwa wengi, watakuwa manageable na wanaweza kuhudumiwa vizuri zaidi, si kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuendelea kuwa wabunifu kwa mifumo, lakini tuendelee kujenga mifumo zaidi na zaidi na zaidi. Rais wetu ametuhimiza sana katika jambo hili, na naamini kwamba mtaendelea kuwa kila siku mnafanya ubunifu ambao utatusaidia kuondokana na changamoto katika ajira.